Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Inasemekana na kuna message ambayo tuliona uliweza ku comment sehemu kwamba yeye amenunua tuzo.
Mm. Mm.
Hii imekaa kaaje?
Yaani kwamba wewe ndio ulianza.
Kwanza tuirekebishe issue ya tuzo. Nahisi yeye alikuja na mentality ya kumwattack Esha.
Mm.
Lakini akataya kubali, na mimi namwambia achukue muda wake kabla ya kufanya tour kwenye media, achukue muda wake aingie kwa Dina, asome comments za kwake yeye baada ya kutangazwa mshindi, then atarudi kwangu mimi. Umenielewa vizuri?
Mhm.
For the first time nahisi hii ndio tuzo ya kwanza mshindi anakataliwa live.
Mm.
Sasa yeye alitakiwa adili,
Hebu ngoja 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 Eshe, ngoja umeongea, maana kuna kusema kuna punchline.
Ndio.
Kwa mujibu wa ESHA BUHETI kutoka Bwete Food, hii ndio tuzo ya kwanza mshindi.
anakataliwa live bila watu kujificha. Umenielewa vizuri?
Mhm.
Kama angekuwa mstaarabu angekaa akajiuliza kwa nini watu 95% ya comments baada ya mimi kutangazwa mshindi watu wanakataa. Then alitakiwa amfate Dina. Dina, kuna 1 2 3.
Mm.
Hebu fungua comment tu hesabu hizi kura. Ni kweli? Kwani mara ngapi kwenye uchaguzi kura zinarudiwa kuhesabiwa?
Mm.
Halafu hii issue ya kusema eti yeye alishinda mwaka juzi, mwaka jana, sijui, my dear, Yanga ni bingwa tangu lini?
Muda mrefu sana.
Kwamba akishinda msimu huu, msimu ujao asishinde, ashinde timu nyingine? No, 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 mimi ninachoongelea hapo ni haki itendeke.
Haiwezekani.
Na si kuanza kuongea mimi, walianza kuongea wapiga kura. Kwa hiyo yeye alitakiwa awataki wale kwanza. Sema alikuja direct kwa Esha kwa sababu ana issue na Esha.
Mm.
Hata mimi ni mpiga kura. Umenielewa Dina?
Dida.
Dida, sorry. Natamani ni kuonyeshe message.
Mm.
Nitakuonyesha, lakini nisingependa muhusika atajwe.
Mm.
Hatuwezi kumtaja.
Hatuwezi kumtaja yeye.
Yes.
Hatuwezi kumtaja.
Mm.
Wakati niko pale pale pale, mimi uzuri nina evidence.
Sisi waambie waaminifu kabisa.
Nitajaribu kuwaonyesha message mzione, na lakini nisingeomba jina lina kwa sababu mimi sijalificha.
Mm. Halitajwi, halitajwi, hatuwezi.
Hatuwezi kumtaja, hatuwezi.
Nilitumiwa message nikaambiwa anaongea. Kwanza nikwambie tu kweli, issue ilianzia kwake. Baada ya kutangazwa mshindi, ulisikia maneno aliyoongea?
Sikusikia.
Mm-mm.
Alipanda pale akaongea sana. Umenielewa vizuri?
Mm.
Vita ya biashara haitaki hasira.
Mm.
Yaani mimi huu mchezo na enjoy Dida. Nikwambie tu kweli. Alianza mimi namaliza. Alafu pia akajiulize, lini mimi nishai kutoka mbele front kabisa kuongea bila kumuogopa? Enough is enough.
Mm.
Baada ya yeye kuongea vile, mimi nikatumiwa message pale pale, na aliyenitumia message ni mtu ambaye yuko kwenye kamati ya uandaji wa hizo tuzo.
Mm. Mhm.
Huwezi chukiwa na watu wote na huwezi pendwa na watu wote.
Mm.
Mimi sio pesa. Pesa ndio kitu ambacho kinapendwa na kila mtu.
Mm.
Nilitumiwa message
Mhm.
kwamba
Mm.
anaongea mafumbo ya nini wakati anajua tuzo imenunuliwa.
Eh?
Umeelewa vizuri? Nikamuuliza, nikamwambia mimi nilihisi hicho kitu kwa sababu mimi Dina nilikuwa na kesha na hesabu kura zangu. Dida, sorry. Dina, get out of here.
Mhm. Ah.
Yaani mimi nilikuwa na hesabu kura zangu.
Mm.
Nikahisi hicho kitu, nikamwambia mimi nilihisi hicho kitu. Akaniambia tuzo imenunuliwa juzi ili tu wakukomoe.
Do.
Mm.
Nikamwambia hawajanishusha bali wameniinua. Kama kweli hii tuzo ina haki, Dida Idris, nataka hivi, ilipangwa deadline ya kuhesabu kura, right?
Mm. Mm.
Baada ya deadline kufika, bwana, kwenye kategori ya chakula leo deadline ni tarehe 19.
Mm.
Kura ya mwisho ni ya Idris sijui nani.
Mm.
Ndio kura yetu ya mwisho ambayo ni ya 10,100.
Mm.
Tunaishia pale. Usifunge wewe utakapo count kuanzia mtu wa kwanza mpaka pale kwenye jina lako la mwisho.
La mwisho kwenye kura
Ndio.
Vipi unafunga comment?
zako.
Okay, mimi nimelalamika, Watanzania wamelalamika, si ndio? Walionipigia kura. Tunapataje uhakika kwamba tulicholalamika ni uongo? Maybe tunamuonea Shilole. Sasa tunaenda yani ule uhakika wa kusema kwamba hizi kura ziko sahihi tunautolea wapi? Na kwa nini asitafute njia nyingine ili mtu ujiridhishe? Wewe umetaka watu wa Instagram wapige kura, vipi unawafungia ili wasione kura zao walizopiga?
Okay.
Umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa vizuri.
So wakatae wakubali. Kwenye hili wameyumba. Na akatae akubali, aliyeanza sio mimi. Mimi wakati niko mule nilikubali, na ndio maana alivyotangazwa mshindi nilipiga makofi. Akaenda akaongea ushuzi wake pale kwenye jukwaa, still nilimpigia makofi. Alipokuwa anachekesha nilikuja nikacheka. Wametoka pale, Baba Levo akanifuata mimi akaanza kuongea, oh huyu msichana hili li mama, anamwambia Eliud, hili li mama jeupe linapika sijui ana hela hivi na hivi. Umenielewa vizuri? Nilichukulia kawaida, lakini nilishtuka kuona watu wanakataa. Hata yeye hata yeye ndani ya nafsi yake inamsuuza.
Shilole, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi. Sasa Shilole, tuko na Esha Buheti na Imani jana kasikia interview yako na yuko hapa kwa ajili kujibu hizi tuhuma. Na hatua ambayo amefikia sio nzuri ya kusema kwamba msije mkazikana. Na kitu ambacho nyinyi wote ni watu ambao mko kwenye biashara tasnia moja na vitu kama hivyo. Tatizo hasa na kiini hasa Shilole ni nini mpaka ifikie hatua hii?
Mi nadhani busara ingetumika sana, kwa sababu huyo dada anajua anachokifanya, yaani anakijua anachokifanya. Kwa hiyo asiwafanye Watanzania wapumbavu.
Kipi?
Anakijua anachokifanya, alafu anakaa kwenye, anaificha, anatupa mabomu ili aonekane yeye ni anaonewa.
Kipi?
Iko hivi. Mimi nisipozikana naye jarishi, kwa sababu sio ndugu yangu, yeye ni mtu wa Burundi, sio Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo siwezi kubishana na mtu ambaye sio wa nchi yangu, cha kwanza.
Ah?
Kwa hiyo tusipozikana haijarishi, mimi ni Mnyamwezi wa Tabora, yeye ni mtu wa Burundi.
Okay.
La kwanza.
Imekuwa nchi jamani.
La pili, sitaki maneno na mtu, na shukuru Mungu amepata interview. Nisingeongea mimi, angepata wapi interview? Kuna mambo mengine inabidi tuheshimiane. Yeye aende akamwambia haya mambo, angeenda kwa Dina Marious sasa, kwa hekima na busara. Dina, imekuwaje tuzo labda ilikuwa kwa anavyoishi yeye. Alafu kingine unajua, nimwambie dada yangu kwamba
We.
Kasema kwanza hapo kwenye
asizani kwenye mambo yetu.
Tunalingana umri bwana.
kasema hapo kwenye dada hapo usijikuze kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Sawa, sawa, mwambie mi bibi yake nasemaje? Mimi hapa bibi yake nasemaje? Asije akadhani kwamba anajidanganya kwenye nafsi yake kwamba labda yeye ana lolote analoliweza, au akadhani kwamba yeye anaweza sana. Yeye abaki kuwa mpishi, hatujakataa. Sisi tumekubali.
Bye.
Au kwa shida gani jamani?
Hamna shida.
Tumekubali yeye awe mpishi, hamna shida. Lakini kwa nini mimi nachojiuliza tu, ya Rabi, nafsi yangu, huyu dada kwa nini ananikaliaga mimi kooni? Kwa nini sio watu wengine ya Irahi? Kwani wapishi iko peke yangu kwenye nchi?
Nilimtaja yeye jina.
Anasema
Sasa
Lakini kwa nini ananikalia mimi tu kooni?
Muulize wapi ambapo nilimtaja
Alafu ukiangalia,
aliyataja jina yeye.
yeye jina.
naomba mnisikilize nimalize conclusion. Alafu ukiangalia tuzo hata yeye alipata, mbona hana shukurani? Tuzo na video ipo, naweza kukutumia. Alipewa tuzo mwaka jana 2022-23. Amepewa, awe na shukurani, atakuwa na siku nyingine waandazi wa tuzo watamnyima kwa sababu ana maneno.
Na siwezi kukubali kuingizwa.
Naomba nimalize. Mimi sio Mswahili. Mimi nimekuja Dar es Salaam kufanya biashara, na tuzo hii naomba nimwambie anisikilize, sio ya mpishi bora. Tuzo hii ni ya mfanyabiashara bora wa chakula.
Shida ni kwamba kura zinasemaje?
Mmenielewa?
Kwamba kura umenunua.
Kula mimi sijakuwepo. Wewe kwanza unataka wewe DJ, ngoja tusibishane.
Akasome. Yani kabla ya yote Dida, asihame topiki.
Hebu tuapigiwe Dina. Nani Dida?
Yeah.
Asihame topiki.
Apigiwe Dina Marious. Si ndio mwandazi?
Okay.